Nahmadu wa nusalli ala rasulihil karim. Kidogo tu nitoe tambihi moja kwa wapenzi wasikilizaji, wapenzi wa Mtume Muhammad. Sasa hivi kuna tatizo kubwa. Tatizo hili kubwa duniani, tumeshafahamiana vizuri. Tatizo hili kubwa duniani leo ni tatizo yake la nguvu za kiume. Wanasema hivi sasa tatizo hili lina 70%, bado kidogo lifikia 100%. Na changamoto ya tatizo hili inaanzia kuanzia umri wa miaka 35 mpaka 40 na kitu na kuendelea. Hili tatizo hili tumefahamiana vizuri? Alafu hili tatizo la duniani kote, sio la Tanzania peke yake. Huko Ulaya lipo na hapa pia lipo. Wanasema ukikutana na wababa 10, 7 wagonjwa Sheikh. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo hili ni changamoto. Na kama hili tatizo ni changamoto, ziko sababu zinazosababisha tatizo hili. Asilimia kubwa kabisa, sababu ya kwanza ni wale wababa wenye kujichua. Japo wanasema ni hatua ya ukuaji, lakini wababa wengi wanapitia ukorofi huo. Huo ni ukorofi. Tatizo la pili linalosababisha kuto kurelax. Mwili nao utakiwa upumzike. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema wa'ti dhi kulli haqqin haqqahu, kila kitu kiwe na presi yake. Mwili unafanya kazi asubuhi, mchana kutwa, usiku kucha, na mitoroli tu, hamna kupumzika, na mijimu tu. Pia kufanya kazi kwa muda mrefu kunaua mwili. Sawa. Sababu ya pili, kukosa usingizi. Itakiwa mtu alale masaa 9 au masaa 7. Usingizi ni tiba jamanini. Hakuna sababu ya msingi mpaka saa 6 uko macho tu. Hata siku hizi kumeingia viibilisi hivi TikTok. Mwingine anacheza game ya nyoka tu. Mpaka saa 8 za usiku game ya nyoka. Sawa? Usingizi ni kitu muhimu sana. Hamna muda wa dhikri wala nini. Haya, vile vile sababu nyingine, uchache wa kunywa maji. Takiwa kwa siku unywe lita 5. Tukiulizana hapa hata lita 1 hujapiga, ni kweli hiyo ni tatizo. Pia ni hatari pia kwa moyo. Maji muhimu sana. Tumefahamiana vizuri? Tatizo jingine, kutarkiz katika maasi ukaingiwa na jini mahaba. Tatizo jingine, wewe baba kula vitu vya lawalawa, vitamu vitamu, askrimu, chokoleti, peremende, kashata. Hayo sio mambo ya mwanaume bwana hayo. Mwanaume muda wote umu amejaza biskuti. Acha mambo yako baba bwana. Wewe si mtu wa kula vitu tamtamu. Tatizo jingine linalosababisha matatizo haya, kukosa chakula fresh. Sasa ili uwe sawa, la kwanza ulale usingizi wa kutosha. Pili, unywe maji ya kutosha. Tatu, ule vyakula fresh. Vyakula fresh, cha kwanza jitahidi ule watermelon, Waarabu wanaita batikhun, tikiti maji, hasa zile mbegu zake. Cha pili, avocado, parachichi. Cha tatu, asali. Cha nne, tunda la komamanga. Cha tano, ndizi, Waarabu waita mauzun. Sawa? Mauzun, ndizi ina vitamini B. Cha nne, supu ya pweza, maziwa ya ngamia, yale mambegu ya maboga, hasa zile mbegu zake, na karanga kwa sababu ina mafuta ya omega, na vitu sampuli ya hivyo. Hivi vinakusababisha baba unakuwa sawa sawa. Tumeelewana vizuri? Cha mwisho, ukiwa umefeli, miongoni mwa alama zinazokukuta, kwanza safari zako unakuwa legelege wewe, unasinzia sinzia, maumbile yakawa madogo. Ukienda jambo hilo usingizi hapo hapo wiki nzima. Kwanza lile jambo unaendea lakini huna hamu yoyote, unajilazimisha tu. Dalili ni nyingi na dhana imelia, hatuwezi kuendelea. Sasa wewe kama ushafikia stage hiyo, lazima uzimuliwe na dawa, dawa ambayo imechanganywa miti 13. Hayo matunda yote niliyoyataja, virutubisho vyote viko ndani. Dawa yenyewe inaitwa Dhuful Jinsiya Lirijal. Hii unakunywa kijiko kutwa mara 3. Hata uwe na diabetes, sukari, kwa sababu ina asali ndani, itaresistensiwa, itabalanziwa na ufuta, kwa sababu ufuta ni katika dawa za sukari.
pamoja na mdalasini. Kwa hiyo dawa za sukari zime maintain ndani yake. Kwa hiyo kama una tatizo na changamoto ya mambo haya ya kina baba, inshallah tumia hii dawa afu mtegemea Allah, utapata afya. Kwa sababu hii nilivyoifanyia tafiti, mpaka tezi dume prostate cancer inasaidia, matatizo ya mkojo inasaidia, lakini pia inazalisha sperm za count kutoka 400 mpaka milioni 10. Na watu wengine wamekuwa akima, wagumba kwa sababu hazichupi. Falyanzur linsanu mimma khuliqa, khuliqa mimma in dafiqo yakhruj min baini sulbi wataraib. Umeona eh? Lazima vitu vichupe, lakini wewe unatoa moshi au hamna, vimetoka hamna, unacheka nini? Nani kakwambia ucheke? Unavijua we? Tumeelewana vizuri eh? Bwana, swallu ala alhabibi. Hapo usingizi haujagi ukizungumzia hii habari. Hata hii darsa hii ndio itaangaliwa sana. Huyu hapa mwamba mkombozi wetu, tushachoka manake kufokewa fokewa. Manake hizo habari zikiwa haziko sawa. Mama fulani natoka, toka bwana, mume babangu mzazi kashatoka, nashamzika, unagaaga toka. Umeelewa eh? Lazima simba awe mkali au mnasemaje? Na simba mzuri ni yule mla nyama. Wewe simba kila saa ameshiba. Ameshiba. Hapana. Fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa rubaa. Mwanaume awe na wake wangapi jamanini? Mwingine anasema si subutu, takanzomewe, na unazomewa kweli, na pesa unayo inaruhusu. Sasa sisi wa Afrika si mchezo, tunazaa hatari. Tunazaa hatari. Kama una katoto kamoja wewe ndio Mwafrika wa kwanza. Maana ukimtizama babu yako kajaza kijiji peke yake. Wewe unaona Sheikh Osman watoto wangapi sasa hivi? 8 sijui. Tumeelewana vizuri. Nilivyokuwa kijana nilikuwa na nia na inshallah itatimia, nikasema nipate wake 4, afu kila mke nipate watoto 12 kwake. Jumla nitakuwa na watoto 40 na ngapi? Na 8. Ningepata kama watoto 50 hivi, habari yake kubwa. Sallu ala nabi. Dhoful jinsia lirijal, inshallah wale ambao watahitaji huduma yetu hii, barakallahu fikum, chukueni namba zetu, wakati wa sala umefika, ilikuwa tuifafanue vizuri, itakusaidieni, na hususan imetoka kwa shekhe, natiliwa na kadua kwa mbali. Kadua kenyewe ni ile salatu ala nabii, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaihi. Vitu hivyo sawa eh? Yaliomo yamo. Fa idha kunta fi shay'in fakun fihi, ukiwa ndani ya jambo ukiwa nalo serious, kuna mambo ya ziada yatakuja ndani yake. Karibuni sana, tuko Dar es Salaam, ukiwa mbali tutakutumia insha Allah. Nchi ya Tanzania tupo. Wajazakumullah khair, wassalamu alaikum warahmatullahi.